Kamati ya watumiaji wa mahakama ya Mpeketoni almaarufu Court Users Committee kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii yanayotoa msaada wa kibinadamu katika kaunti ya Lamu wamejitokeza kutoa msaada wa vifaa vya matumizi kwa wafungwa katika gereza la Hindi.
Tumeandamana na madaktari ambayo pia wamekuja kupeana nasaha shauri, kwa sababu kuna wengi wafungwa mara nyingine wanapata msongo wa mawazo, hasa kiwewe. Wamekuja kupewa na wataalamu wetu nasaha shauri, ili pia wakiwa na jambo lolote ambayo pengine inawatatiza kwenye akili au mawazo yao, ili wapate ufahamu zaidi. Kwa hivyo tutashukuru sana, na pia vile vile wale ambao hawasikii vizuri, pia tumekuja na madaktari ambayo watawatibu na watawaangalia hali ya masala ya afya yao.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati hii aliye hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Mpeketoni Eugene Pascal, hatua hiyo inalenga kuwasaidia wafungwa hawa kupata mazingira mazuri gerezani, huku akisema kuwa kufungwa gerezani sio ishara ya ukosefu wa utu, bali ni hatua ya kuwasaidia wafungwa kurekebisha mienendo yao.
Chini tunayo ile process ya kisheria ama tunafuata ratiba ya kisheria, na wakati tunafanya kazi yetu kuna wale watafungwa na wale watakaa rumande. Haimaanishi kwamba hatuna utu, bali ni process ya sheria ambayo imewaweka pale. Tukija hivi tunawaeleza kwamba tuko pamoja na hao, na sisi umuhimu wetu ni kwamba waweze kubadilisha aidha mienendo yao, kama tuliona mienendo inaenda kinyume ya sheria, na waweze kujirekebisha na kujidadisi na kuona ni wapi wanaweza kurekebisha maisha yao.
Kwa mujibu wa afisa msimamizi wa gereza hilo Festo Odongo, vifaa hivyo vya msaada vitawasaidia wafungwa hawa kukimu mahitaji yao, msaada huo ukiwa ni nguzo muhimu hususan kwa wafungwa waliotelekezwa na familia zao.
Waliona ni dhahiri waje watutembelee na bidhaa ambaye pia itasaidia wafungwa wetu kwa maisha ya kila siku. For example, wamekuja na masabuni, toiletries, soap, sabuni ya kuosha cells, na pia wamepaka rangi ukuta zetu, na at least wafungwa wetu wamefurahi because wengi wa wafungwa wetu hawatembelewi na watu wa kutoka nyumbani, na hii ni fursa mzuri ambapo watafaidika kupata zile bidhaa ambayo wachache ambao wanatembelewa na relatives zao wanapata.
Huku haya yakijiri, msimamizi wa shirika la Muhuri amebaini kuwa vifaa vya masomo vitawasaidia baadhi ya wafungwa na ambao wanaendeleza masomo yao huku wakizidi kutumikia vifungu gerezani.
Na Muhuri tulijitolea sana kwa upande wa elimu, tukizingatia kuwa elimu is a sustainable intervention, ni kitu kinaweza yule mfungwa ama yule aliyoko hapa akifaidika katika ile elimu, ni kitu aweza kukichukua hata akienda nje, kitamfaidi katika maisha ya baadaye na pia ya hapa. Wale waliokuwa na elimu wanaweza wanasaidiana hapa kwa hapa na wafungwa wenzao, wanasaidiana kusoma judgments, kusoma zile processes, na ni watu wakitoka nje watakuwa na mahali pa kuanzia katika maisha, wataweza kuendeleza masomo yao, wengine waingie makazini.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.